Mzigo wangu niondoke.
Haya, pia.
Haya bwana, baki na ubishi wenu.
Haya bwana, kwaheri.
Jamani ndugu zangu, sasa hivi ni saa 11 na inaelekea kuwa saa 12. Kama mnavyoona sisi ndio tuliohudhuria kikao. Na nashindwa kuelewa ni kwa nini tunahudhuria watu wachache kiasi hiki. Labda ningependa
Tuahirishe hili kwa leo, lakini ningeomba kuonana na wewe baada ya hili, alafu nitakuelekeza namna ya kufanya juu ya hili.
Jamani, tunakubaliana hili? Tuahirishe kikao? Ndio kijana pale.
Tupo tayari mjumbe, kwa sababu kama watu hawataki kuhudhuria kwenye kikao, sasa sisi tutafanyaje? Ni bora tu tuahirishe kwa leo. Eti jamani, si ndio hivyo? Sawa.
Tumekubaliana wote tuahirishe kikao?
Ndio.
Sawa. Sasa mimi naona kwa leo tuishie hapa na tuweze kujadili sasa kwamba tupange wakati gani mwingine tutakutana. Mimi naomba niwaruhusu mpaka siku ambayo tutawatangazia tena. Kwa hiyo tunaweza tukaenda. Asanteni sana.
Poa, mimi napitia na nini?
Kwa hiyo Mchuku leo unanikimbia?
Hasa Mchuku ni ngoja basi.
Karibuni tena. Asante. Haya. Tusaidie.
La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Kiongozi wako ni ndugu yako, leo kwake, kesho kwako. Leo saa 9 jioni nyumbani kwa mjumbe kuna hitima, chakula kipo cha kutosha. Ruksa kuja na pilipili, ndizi na kachumbari kidogo. Pia unaruhusiwa kuja na mfuko laini wa kuwekea ubwabwa. Ukipata ujumbe huu umjulishe na jirani yako. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Kiongozi wako ni ndugu yako, leo kwake, kesho kwako. Leo saa 9 jioni nyumbani kwa mjumbe kuna hitima, chakula kipo cha kutosha. Ruksa kuja na pilipili, ndizi, kachumbari kidogo na mfuko laini wa kubebea ubwabwa. Ukipata ujumbe huu umjulishe na jirani yako. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Kiongozi wako ni ndugu yako, leo kwa.
Boy, young. Ah, yeah. Ah. Oh, yo. Ay, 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 ay. Oh, yes, yeah.
Vile dubwana alikuwa anavaa mazoezi.
Kwani ulikuwa unakimbia nini?
Mimi sijui linanikimbiza ili dubwana siji tuzuri hapa.
Acha ujinga bwana. Mambo gani haya ya kutishana? Wengine sisi tuna roho ndogo kama za njiwa ujue.
Mimi nakutisha mimi? Nakutisha wakati nilikuwa nakimbia. Kila mtu alikuwa anaokoa nafsi yake hapa.
Ishi kajinga. Tuondoke. Tuondoke.
La mgomo umelisikia?
Nimelisikia sana.
Huyo mtangazaji anavyotangaza huo ubwabwa kwa mbwembwe. Nafikiri watu watakuwa wengi sana kwenye kikao.
Chezea wali mke wangu. Unajua wali ulimtoa nyoka pangoni?
Tunawaombea wapate watu wengi basi kwenye hicho kikao. Wapate watu wengi sana.
Dada.
Abe.
Mimi natoka, nitachelewa kurudi. Kwa hiyo msinisaidie kwa chakula cha mchana.
Sawa.
Sawa. Sawa. Mimi natoka kidogo.
Haya, mchana mwema.
Sawa.
Haya.
Mwanao anafanya shughuli gani? Kila siku asubuhi mpaka jioni ndo anarudi.
Huyu ni mtoto wa kiume. Acha apambane.
Sawa, lakini jioni arudi na chochote mkononi.
Unajua anachofuata labda pengine anakwenda kujifunza kazi.
Utajuaje?
Unamdekeza tu.
Sio kumdekeza.
Bwana Benja, samahani, ikifika saa 8:30 naomba nikuachie genge langu, maana naelekea kwa mjumbe, kuna hiti.
Mimi naona bora tu ufunge. Maana ikifika mida hiyo, mimi pia naelekea kwenye hitima kwa mjumbe. Hapa namsubiria Asmani tu aniletee suruali yangu na mimi nielekee huko.
Basi bora tu ikifika muda huo nikafunge, ili nisije nikapitwa na.
Tuchelewa sana.
Familia bana, si unaelewa tena. Familia. Tuondoke, tuondoke.
Hili jitu linatisha.
Leo ninavyotembea. Sitaishi maisha haya mpaka lini?
Maweni oye! Oye! Maweni oye! Oye! Safi sana, safi sana. Ndugu zangu wana Maweni, kwa kweli kwa siku ya leo nina furaha sana na nashukuru sana kwa ujio wenu hapa. Na nafikiri ni wakati sasa wa kufahamiana, eh? Tufahamiane, tujuane, tumetoka wapi, eh? Na tukiwa tunafahamiana, tunasubiri sasa mambo ya ubwabwa, au sio?
Unasikia mjumbe? Sasa katika wajumbe wote waliopita wewe ndo nakukubali, na mimi sitaki kuongea maneno mengi. Sawa bana? Shika mfuko, utaniwekea pilau alafu utanipa kimtindo.
Kwa hiyo sasa nikuwekee na nini sasa?
Wewe mchanganya na kila kitu alafu viazi vya kutosha.
Samahani ndugu zangu. Kama kuna mtu yeyote mwingine ambaye anataka nione, anaweza akanitoa tu chemba, tukaongea. Yaani kama una dukuduku lolote wewe jisikie huru kuniambia, eh? Tunaelewana, eh? Sasa kwa siku ya leo, eh? Kwa siku ya leo tutakuwa na mambo matatu ya kuongelea. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza Ni kuhusu shule. Jambo la pili ni kuhusiana na hili dudu hili jitu jitu linalosumbua hapa kijijini.
Ongea mjumbe, ongea.
Na jambo la tatu nafikiri tutaongelea baada ya maku.